Maji sasa, karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa Derrick Kimathi, mmiliki wa kituo cha kujaza mitungi ya gesi kilichoko eneo la Embakasi jijini Nairobi, ambako mlipuko wa gesi ulisababisha vifo vya watu sita, alifikishwa mahakamani hii leo. Kimathi alifikishwa mahakamani pamoja na maafisa watatu wa halmashauri ya usimamizi wa mazingira ya NEMA ambao ni Joseph Makau, David Walunya na Marian Mutete. Walishtakiwa kwa kupuuza kanuni na matumizi mabaya ya mamlaka. Idara ya upelelezi wa jinai ilimwomba hakimu Dolphina Alego aagize kuzuiliwa kwa washukiwa kwa siku 21 ili kuipa fursa ya kukamilisha uchunguzi, ikisema washukiwa wengine watano bado wanatafuta. Upande wa utetezi hata hivyo ulipinga ombi hilo ukisema halina misingi ya kisheria. Hakimu hakuwa ametoa uamuzi wakati tukienda hewani.
And immediately thereafter, investigations commenced. However, most part of the investigation has not been covered, Your Honor, on the grounds that most of the victims are still traumatized, some still admitted in hospitals, whereas some ran away and we are yet to trace them.
He said, and from the opening of the affidavit, he says that he's the lead investigator.
Yes.
That is what he said. He did not say that he was an advocate.
But he does not go further to say, I am not an advocate either. But you know what I'm saying? Cross-examination, Your Honor, is open-ended. I have a right to cross-examine on matters that I think
Okay, your 5 minutes is almost up.
Who is the fourth respondent? And alongside, I think, the second, third, and fourth. Who are they?
Your Honor, as per the affidavit, Marian Mutete Kioko is the fourth respondent.
Yes.
You want me to mention by name? So What exactly
Yes. What are their roles? What are their designations?
Your Honor, if I can recall it right, is that she is a compliance officer.
Yes.